Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekitaka Chuo cha Taifa cha Ulinzi kuondoa dhana ya wao kuhusika na wanajeshi pekee na kuwapatia uwezo viongozi wa kubaini changamoto, vipaumbele na masuala mengine kwa weledi na upana kikanda na kimataifa ili kuandaa kizazi cha baadaye cha viongozi wenye uwezo kwenye sekta mbalimbali za kijeshi, ulinzi na usalama. Waziri Mkuu amesema hayo alipofungua kozi fupi ya 5 ya viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali kwa mwaka 2018 iliyofanyika Dar es Salaam, huku akielezea mipango ya kukuza chuo hicho kitakachokidhi mahitaji ya kuendesha semina kama hizo zaidi ya mara moja kwa mwaka ili kutoa fursa kwa viongozi mbalimbali kuongeza uwezo wao kwa maslahi ya ulinzi na usalama. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Katika Chuo cha Taifa cha Mafunzo ya Ulinzi hapa Tanzania, ambapo Waziri Mkuu amefungua kozi fupi ya 5 kwa viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali, huku akiwataka kwamba kozi hii basi waweze kwenda kuitumia vyema na kufanya kazi kwa uadilifu.
Napenda kusisitiza kuwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi kinapaswa kuwa kituo muhimu katika kuandaa kizazi cha baadaye cha viongozi hasa wa nchi yetu kwenye sekta mbalimbali ikiwemo za kijeshi, ulinzi na usalama. Binafsi ni miongoni mwa wale tunaoamini kuwa hata kama kuna baadhi ya watu wanazaliwa na sifa muhimu za kiuongozi, bado viongozi hao wanahitaji kuwekewa uwezo au kuandaliwa na kuendelezwa zaidi. Muda wote mtakaokuwa hapa, tumieni muda wenu kujadili, kubadilishana mawazo na kuonyesha namna ambavyo mtatumia kozi hii katika kuimarisha masuala ya uzalendo na namna ambavyo taifa hili tunaweza kulitumikia.
Awali mkuu wa chuo akaelezea mafunzo yatakayotolewa kwa muda wa siku 5.
Kuandaa kozi hii ya Capstone, tumezingatia changamoto zilizopo katika serikali yetu ili kufanya washiriki waweze kujadili na kuimarisha uwezo wa uchambuzi kama viongozi, kufanya maamuzi katika masuala ya serikali, usalama wa taifa na kujua mikakati ya kitaifa. Kwa kufanya hivyo, tumegawanya kozi hii katika mwendelezo wa module 3.
Nao baadhi ya watoa mada na washiriki wakazungumzia umuhimu wa kozi hiyo.
Sasa unapokwenda kujenga taifa, hakuna kitu kingine kitakuongoza kama huna uzalendo wa kuelewa ni nini tunu za taifa.
Kila mtu akifanya kazi kwa uadilifu, kiutu na kizalendo, ni kweli kwamba usalama wa nchi yetu utakuwa katika hali nzuri zaidi.
Sisi kama vyombo vya habari, moja ya dhima yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi iko salama. Kama nchi isipokuwa salama, maana yake ni kwamba hata kazi yetu ya uandishi wa habari hatuwezi kufanya.
Kauli mbiu ya mafunzo hayo ya 5 ya muda mfupi kwa viongozi ni uzalendo, muhimili wa usalama wa taifa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.